Watu wa Mwea, nikisema harambee nataka nisikie one term. Ama nyinyi ni watu wa two term? Nyinyi ni watu wa one term? Leo nimeona kule Meru Kasongo na Riggy G wako huko. Kasongo anasimama anasalimia watu, anamwambia one term. Riggy G akiongea anaambia Kasongo ni one. Twataka tusikie Mwea mwasemaje? Harambee! Harambee! Kasongo, Kaongo, Zakayo, hebu nione watu wa one term, one term, one term. Leo tuko hapa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Tuko timu kubwa, tumekuwa na Mheshimiwa Karua, alikuwa na safari, ametuma salamu, mmepokea? Ndugu yetu Riggy G ako Meru, ametutuma na salamu zake, mmepokea? Ndugu yetu Matiang'i ako Kisii, ametuma salamu, mmepokea? Linturi Spika na yule JB Muturi wako Embu, wametuma salamu, mmepokea? Sisi tumesema tunataka tutembee pamoja. Tukisema one term tuna maana. Maana yake ni kwamba kuna jamaa alikuja Mwea akasema ati yeye ni mtu wa bottom up, akasema ati pesa mfukoni, hakuambia ni mfuko wa nani. Vijana wa hapa Mwea, kuna pesa Kasongo ameweka kwa mfuko yenu? Kumbe ilikuwa ni pesa kwa mfuko wa Kasongo, pesa kwa mfuko wa Zakayo. Ameongeza ushuru 2023 akadouble mafuta. Hii mafuta mnaona, mimi nilikuwa waziri wa Uhuru Kenyatta. Uhuru aliwacha mafuta ikiwa lita moja shilingi 159. Jamaa akaweka VAT akadouble. Ndio sababu wana bodaboda mnaumia vile mnavyoumia sasa. Wanabiashara wote wenye magari mnaumia sababu ya ushuru wa Zakayo. Zakayo aende na ushuru wake asiende? Alidanganya mama mboga, bodaboda atawainua mwe kwa serikali yake. Bodaboda wa Mwea, muko kwa serikali ya Kasongo? Mama mboga wa Mwea, muko kwa serikali ya Ruto? Ni uongo si uongo jamani? Kwa hivyo tukisema Kasongo must go na uongo wake afanye nini? Mauaji, jamaa alisema atasitisha extrajudicial killings. 2023 tukifanya maandamano ashukishe ushuru, aliua vijana 75. 2024 vijana Gen Z 61 waliuawa na Zakayo. Wiki hii bado anapiga watu marisasi. Tumetoka Nairobi kule Mwiki, kijana amepigwa risasi ameuawa. Twasema umwagikaji wa damu lazima usimame, na for that to stop Kasongo must, na damu yake he must. Huyu mtu ana kiu ya damu sana, sijui ni kwa nini. The only way kumsimamisha lazima aende, asiende? Mumekubali aende? Mkituona hapa na Kalonzo, huyu Kalonzo si mgeni mlima huu. Kalonzo alitembea na Kibaki wakaunda serikali, mnakumbuka? Nikija hapa Wamalwa, mimi si mgeni kwenu. Wamalwa kijana alitembea na Kibaki wakaunda serikali, mnakumbuka? Watu wa mlima, tukiwa Mwea leo, mjue watu wa mlima muko na marafiki. Huyu Kalonzo Wamalwa ni marafiki wenu wa tangu jadi, na kama mlitembea pamoja tukawinda tukapata na Kibaki na Wamalwa na Kibaki na Kalonzo, Wakikuyu ninyi huwa mnasema Ruiru shoke mkaro. Muko tayari tufuate ule mkondo wa Kibaki na Wamalwa, wa Kibaki na Kalonzo? Wangapi mnasema Mwea tutembee pamoja pamoja? Wacha sasa tulete Kalonzo mwenyewe aseme nanyi.
Asanteni.
Welcome.